Vodacom, kazi ni kwako.
Where have you been? 'Cause I never see you out. Are you hiding from me? Yeah. Somewhere in the crowd.
Bwana Chang'ombe, tuko tayari. Sasa tunawaleta wasichana waweze kujitambulisha wakiwa kwenye vazi maalum la maeneo ya ufukweni. Na sasa ni mshiriki namba 1.
Habari, kwa majina naitwa Justina Nathaniel Mwasere, ni mshiriki namba 1, ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu Tanzania.
Naitwa Margaret Malo Mabesha, ni mwanafunzi kutoka chuo cha uhasibu. Nachukua Marketing and Public Relations. Nimechukua fomu ya TIA kwa sababu nina vigezo na naamini nitakuwa mshindi.
Habari, kwa majina naitwa Glory Thomas Mbando na miaka 20, nachukua Business Administration. Nimechukua fomu ya Miss TIA kwa sababu najiamini na pia ninaweza na pia nataka nifike mbali kimitindo. Asante.
Ibana Dar es Salaam, tumpokee mshiriki namba 6, Miss TIA anajitambulisha.
Habari, naitwa Evangeline Thomas Urio na miaka 21. Niko diploma in accounting. Matarajio yangu ni kuwa modeling.
Tunamtambulisha mshiriki namba 11. Karibu sana.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Naitwa Irene Thomas na miaka 23, ni mwanafunzi wa uhasibu. Niko ngazi ya diploma in procurement and logistics. Nimechukua fomu kwa sababu najiamini na nina sifa za kibalozi. Asanteni sana.
Ndugu zangu, wadogo zetu ni warembo, ni wazuri. Naomba tuwapigie makofi tafadhali. Na sasa wanakwenda kujiandaa na vazi maalum ambalo ni la kitamaduni. Wakati wanajiandaa tupate sisi burudani.
Angekuwa baba yangu mie nisingeteseka, angekuwa mama yangu mie nisingeteseka.
DJ.
Chiko kubwa na wanao nipe fursa niseme Osama, kubwa na wanao nipe fursa niseme Na kubwa yako thamani itadumu daima. Nisingekuwa duniani kama siwe mama, na kubwa yako thamani itadumu daima. Mambo vipi? Mambo vipi? Katoto, katoto, katoto. Tuanze tu hivi. Katoto toka mkubwa na wanawe, kwa kubwa fela babu tale. Katoto kaimba aimba, katoto shiriko kapite, mapigo ya moyo wangu acha yadunde nawe, machozi ya macho yangu acha yatoke kwako wewe, amani ya moyo wangu unailinda wewe, furaha aibu yangu unaijua wewe. Nitambulisha kwa bibi, nimemwambia maronya ronya staki, nitabaki na wewe. Nishakutana na wakagidi, nimeamua sasa kudanganywa, basi nitatulia na wewe. Kwako nimekuwa bubu, sisemi, acha waseme wao. Nimeshakufa kibudu, sihemi, sisikii ngebe zao. Wanakunyemelea, wanavelea, wanakunyemelea, wanavelea. Waambie mapenzi sio mawe, kokote ukayaokota. Waambie mapenzi sio mawe, kokote ukayaokota. Wasikufanye bazoka, tambukisha wakakutupa.
Moyo wangu, moyo wangu, nyanga nyanga, acha redio ziseme, hata zambao ziseme, hayuni wangu, najua wanipendi mimi, acha niwaonyeshe, najua watupendi si acha tuwaonyeshe, najua wanipendi mimi, acha niwaonyeshe, najua watupendi si sasa tuwaonyeshe, wanakunyemelea waona vaelea wanakunyemelea waona vaelea penzi ni pepe, mina usingizi nataka kulala, ni pepe, mina usingizi nataka kulala. Kama mapenzi ni afya, acha ninenepe. Kama mapenzi ugonjwa, acha niteseke. Kama mapenzi ni afya, acha ninenepe. Kama mapenzi ugonjwa, acha niteseke. Mama we. Kama mapenzi ni kifo, wacheni nizikwe na sita. Asante sana.
I've been everywhere, man, looking for someone, someone who can please me, love me all night long. I've been everywhere, man, looking for you, babe, looking for you, babe, searching for you, baby. Where have you been? 'Cause I never see you out. Are you hiding from me? Yeah. Somewhere in the crowd.
You, baby. Where have you been? 'Cause I never see you out. Are you hiding from me? Somewhere in the crowd.
Haya, jioni ya leo warembo wako 12, kwa hiyo tutachagua half half. Well, nitataja list ya top 6 na ninaanza na mshiriki namba 3. Anayefuatia ni mshiriki namba 7. Na anayefuatia ni mshiriki namba 11. Anayefuatia ni mshiriki namba 12. Na anayefuatia ni mshiriki namba 1. Haya, washiriki wetu ambao ni top 6 wanaweza wakapita.
Kwa sababu tunaendelea na swali, watembee kidogo, washuke chini tupate burudani. Karibuni wadogo zangu.
Sikujui bwana.
Ana ratiba zote za kigodoro, usipouliza ndugu talala doro. Wote wamemchoka, usije na chuma, onekane saluni zake twende chocho. Leo mambo, mambo, nasema mambo, mambo. Mshindwa Temeke, mshindwa Ilala, mshindwa Temeke, mshindwa Ilala, itakunywa kita wote, itakunywa kita. Mshindwa Temeke, mshindwa Ilala, mshindwa Temeke, mshindwa Ilala, itakunywa kita. Mwananyamala, itakunywa kita. Mwananyamala.
Baby girl, would you come closer? Rosalina, I got a feeling so good. From Delilah.
Unaonekana unajidai, kukawakaa haifai. Unaonekana unajidai, kukawakaa haifai. Unaonekana unajidai, kukawakaa haifai. Unaonekana unajidai, kukawakaa haifai. Kaunyaka.
Sasa tuende katika mchakato mzima wa maswali. Na sijui ningependa tuanze na mshiriki gani?
Wasichana wote watapitia maswali yaliyopo, na baada ya maswali yaliyopo tutajua.
Haya, mshiriki amechagua swali namba.
Swali namba 2.
Ungependa kujibu swali lako kwa lugha gani? Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili?
Kiswahili tafadhali.
Mshiriki namba 1 amechagua swali namba 2. Swali namba 2 linasema kati ya rangi zote ni rangi gani ungechagua na kwa nini?
Ningependa kuchagua rangi nyekundu kwa sababu rangi nyekundu inavutia. Rangi nyekundu inatumika kwenye mashughuli mengi. Kwa mfano kama leo kwenye sherehe yetu, rangi nyekundu imetumika kama kwenye red carpet. Asante.
Asante kwa kushiriki. Mshiriki namba 12.
Swali namba 1.
Mshiriki namba 12 amechagua swali namba 1.
Tumia Kiingereza mama waue.
Utapenda kujibu kwa lugha gani?
Karibu.
Swahili.
Kiswahili. Swali namba 1 linauliza urembo ni nini?
Urembo ni muonekano mzuri wa mtu. Inaweza ikawa aidha kwa sura au kwa umbo. Urembo ni muonekano mzuri wa mtu, inawezekana ikawa aidha kwa sura au kwa umbo. Asante.
Mshiriki namba 11 amechagua swali namba 6. Ungependa kujibu kwa lugha gani?
Swahili tafadhali.
Zungumzia vipi swala la urembo kwa jamii inayokuzunguka?
Asante kwa swali lako. Habari za jioni mabibi na mabwana. Ningependa kuzungumzia swala la urembo katika jamii yangu kwamba urembo sio uhuni kama unavyofikiria. Unaweza ukatumia urembo kusaidia jamii yako vile vile. Mfano mzuri Pambana Matata ni mrembo, lakini ameanzisha taasisi ya elimu ambayo anasaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Asanteni.
Asante kwa kushiriki. Mshiriki anayefuata ni mshiriki namba 9. Ungependa kujibu kwa lugha gani labda?
Namba moja ikiwa anashangilia tugeuke alafu niwachukue chapo alafu nirudi.
Angependa kujibu kwa Kiswahili. Amechagua swali namba 5. Kwa nini ushinde taji la Miss TIA, Tanzania Institute of Accountancy?
Habari za jioni mabibi na mabwana. Ningependa kujibu swali kama ifuatavyo. Kwanza, nina vigezo. Pili, nataka kufika mbali kimitindo na kukipa jina chuo changu. Asanteni.
Asante kwa kushiriki. Mshiriki namba 7. Ungependa kujibu kwa lugha gani?
Ningependa kujibu kwa lugha ya Kiswahili. Namba 4.
Amechagua swali namba 4 na angependa kujibu kwa Kiswahili. Kama mrembo, utaitumikiaje nchi yako ya Tanzania?
Asante kwa swali lako. Habarini za jioni mabibi na mabwana. Kama mrembo nitaitumikia nchi yangu kama ifuatavyo. Kwanza, nitaisaidia nchi yangu sana sana watu wanaonizunguka. Pili, nitawasaidia watu wenye vipaji kama mamis na kama warembo ambao wanapenda kuendeleza vipaji vyao, nitawasaidia kwa kuendeleza vipaji vyao mbalimbali. Na tatu, nitawasaidia watu wenye matatizo mbalimbali kama yatima, wazee wasiojiweza, wajane na asante.
Asante kwa kushiriki. Ni Amni. Mshindi namba 2 huyu. Nina Mbowe. Mabibi na mabwana, na mshindi wetu usiku wa leo Miss TIA 2006 is namba 11.